Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumekutana tena leo, tuko kwenye majonzi kwa kweli. Yote kwa yote, kwanza kama unavyoniona niko kwenye simanzi sana. Mzee Mwinyi ni rais ambaye kwa sisi wa Tanzania ambayo tulibahatika kula mkate wa sia, tulibahatika kumuona mara nyingi nyingi, na kama mimi mdau wa michezo, Mzee Mwinyi kama Mzee Mwinyi, nakumbuka kwenye mwaka 93 niko pale shamba la bibi, alikuwa ndio mgeni wa heshima, ilikuwa tunacheza na Stella ile mechi. Tulitoka kwao kule sare, tukaja pale shamba la bibi, target yetu tukipata ushindi wote tunachukua kombe lile la Stella kipindi kile la Kafu. Kwa hiyo Mzee Mwinyi kama Mzee Mwinyi, kuna kauli baada ya ile mechi sisi tumetoka pale tulifungwa goli 2-0 na Bolizozo wa timu ya Stella Abidjan tu. Mzee Mwinyi kama Mzee Mwinyi kwa hasira zake baada ya hakutegemea kama tutalikosa kombe kutokana na kikosi chetu kilikuwa kiko imara. Akaangalia uwezo wa kikosi chetu, basi kuna neno aliloongea kwamba Tanzania kama kichwa cha mwendawazimu, yani kwamba kila mtu anakuja kama anajifundisha kunyoa. Kwa hiyo ile kauli ilituinua sana sisi wa Tanzania, hasa hata sisi mashabiki ambao tulikuwa tunaupenda sana mpira wetu, hata viongozi wetu nao baada ya kuona ile kauli, kadi siku tunavyokwenda ikawa mambo yanaenda tofauti tofauti tofauti. Chama chetu cha soka kikaangalia kabisa ili tufanikiwe ile kauli tuifute, tunafanyaje? Japo mzee tena mzee wetu Mzee Mwinyi baadaye alikuja kusema kwamba yeye amefuta ile kauli, lakini pamoja na hivyo alizidi kuwainua viongozi wetu na ndo wakaboresha hata mpira wetu. TFF wakauboresha mpira wetu, bodi ya ligi wakaboresha mpira wetu, tukaleta wachezaji wengi wenye quality hali ya juu, wenye uwezo hali ya juu. Kwa hiyo hata ligi yetu imekuwa na wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ile naye imesaidia mpira wetu umekuja kukua, hata tukapata nafasi ile ya tano ya tano ile watu wakawa wanatubeza wengine, lakini sasa hivi ndio imezilisha kwamba hata sisi Simba Sports uwezo wetu umeonekana mkubwa sasa hivi. Hata watani wetu nao unaona kabisa uwezo wao wanavyojipapatua papatua nao. Kwa hiyo utakuta hata timu zote ligi imekuja kuwa nzuri yenye ubora wa hali ya juu, inaangaliwa na watu wengi sana sana, na kwa kweli imesaidia ile kauli yake, imetuinua na soka letu limekuwa kubwa sana. Ukiangalia hata timu yetu ya wanawake, hata sisi Simba Sports iko katika hali ya ubora wa hali ya juu. Ukija ukiangalia hata timu yetu ya Tanzania ya taifa na umeona tumecheza vile vile AFCON na watu tumeiona, tumekwenda AFCON baada ya miaka 80, lakini ujio wa Mwinyi kwa miaka ile pale na kauli yake tumepeleka timu yetu na sisi ya taifa AFCON, timu imeonekana. Hata ukiangalia timu yangu mimi ya Simba Sports unaona jinsi inavyozidi kupanda kadri siku inavyokwenda inapanda, hata watani nao wanakuja vile vile, hata lambalamba nao unaona wanakuja. Kwa hiyo ile kauli yake imetuinua na imetujenga sana, tumekuwa na heshima kubwa sana. Tumepata bahati kama sisi katika Afrika tumeonekana Simba Sports tuna mashabiki bora. Hii yote imechagiza naye pamoja na Wydad watu wanawaona, Raja Casablanca wanaona mashabiki wao. Mashabiki wao wengine wote wameonekana ni kama watu wa vurugu vurugu, lakini sisi ndo tumeonekana mashabiki wenye quality ya hali ya juu barani Afrika. Yani ushabiki wetu ni mzuri, hatugombani, tunashangilia tu bila fujo. Sio mpira umecheza mara mmewashawasha mifataki watu mara waonani. Ubora wetu umeonekana na heshima yetu imeonekana kwa kweli. Kauli yake imetuinua sana. Kwa hiyo tuko kwenye majonzi, tuko kwenye majonzi, na namwombea kwa Mungu wetu ampe maisha mema huko mbele ya safari. Asimpe adhabu kivile, yani akae vizuri tu mzee wetu. Ana baya kwetu sisi, na kwetu sisi Tanzania alitupa slogan yake ile, alisema kwamba alitupa maneno mazuri, maneno ya busara, maneno ya ruksa. Ukiweza kufanya hichi ruksa, ukiweza kuuza mimaji ruksa, ili mradi tu usigombane, usikalaishe watu. Kwa hiyo mzee Mwinyi mimi namkumbuka sana sana, mzee wetu, mzee wa ruksa, akalale pema peponi kakaangu.